Lakini bado kufika kwetu.
Na sasa tuzamie hili ambapo Marekani sasa imeweka vikwazo kwa kampuni 16 za kampuni ya mabasi ya Crown, ikiwemo kampuni iliyoko Kenya, kwa madai ya kuhusika katika kufadhili shughuli za kundi haramu la Al-Shabaab. Haya ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kitengo cha hazina ya fedha Marekani, huku wakishikilia kujitolea kwao kufanya kazi na washirika wa karibu kuondoa makundi haramu yanayofadhili mitandao na watu binafsi. Waliowekewa vikwazo hivyo wanadai kuhusika ama wanadaiwa kuhusika katika kuchangisha na kutoa kituo mamilioni ya fedha ya dola kupitia vituo kadhaa na vilevile kwa biashara madhumuni ya kusaidia shughuli za Al-Shabaab. Tukiachana.